Usiku wote wa manane ulikuwa wapi?
Mume wangu, nilikuwa tu hapo nje napigwa na upepo. Jua hali ya hewa.
Hali ya hewa, mimi nimetizama chooni haumo. Nimeangalia kila, nimeita zaidi ya dakika 25. Umeanza lini kwenda nje usiku wa manane?
Mume wangu, si unajua sasa hivi kuna joto sana. Kwa hiyo nikasema angalau nisimame hapo kidogo nipate hali ya hewa nzuri.
Nisikilize. Hiyo tabia siku nyingine isijirudie hata siku moja. Umesikia?
Sawa.
Ili sasa mimi niambiwe kwamba mume wake ameshindwa majukumu. Uking'atwa na nyoka kule nje, isijirudie tena. Hebu njoo tulale. Jamani.
Sawa. Good morning.
Morning.
Karibu.
Asante.
Umeipenda?
Nimeipenda. Asante sana bosi wangu.
Maana hapo nimekuchanganyia matunda pamoja na huo mkate wenye jamu. Ila kama hutopenda ndizi, basi utakula machungwa. Na hata kama hutopenda machungwa, basi utakula ndizi. Umeona nisikae ndani nikanywa peke yangu, bora nikuletee na wewe enjoy.
Nashukuru sana kwa moyo wako. Moyo wako mzuri.
Lakini kesho utakuja na mayai.
Nashukuru sana bosi wangu.
Haya, basi nikuache uenjoy your breakfast.
Hai.
Hivi wewe umeanza lini kuingilia majukumu yangu mimi na kuanza kuyafanya wewe? Humu ndani mie ndo ninayehakikisha nimefanya usafi, nimepika na nimewapa wote chakula. Haya, wewe kielele gani cha kukufanya uchukue chai na kumpelekea Dula?
Hivi unanizoea sana eh?
Amna, labda tu wewe useme majukumu yangu siku hizi yamekuwa yako.
Hivi dada, unajua unajisahau sana wewe. Yaani umesahau kabisa kwamba kwenye hii nyumba kuna bosi na kuna mfanyakazi. Wewe ni mfanyakazi.
Ni kweli.
Na hii nyumba ni ya kwangu. Kwa hiyo nina uamuzi wa kufanya chochote na muda wote naojisikia.
Ah, basi kama sasa ni hivyo, basi majukumu yangu yachukue wewe.
Alafu na huo mshahara ninaokulipa. Labda tuanzie hapo.
Sasa hapo ndo itakapofahamika wewe ukiwa unafanya hizo kazi, mimi nitakuwa nafanya nini kingine?
Alafu naomba ukumbuke kwamba wewe ni mfanyakazi tu humu ndani. Na siku zako za kuishi humu ndani zinahesabika leo. Mimi nitakavyoamua hivi tu, unaondoka na hakuna atakayenizuia. Naomba usipopokea simu. Halo?
Mke wangu.
Yaani bora ulipopokea nikwambie yanayoendelea, sijaweza kabisa kusubiria mpaka urudi. Mimi Diva simtaki humu ndani. Sijui ni kwa nini hutaki kunisikiliza.
Jamani, Diva naye leo tena kafanya nini?
Sitaki aendelee kuishi kwenye hii nyumba. Kwani kuna ulazima gani huyu msichana kuendelea kukaa humu ndani? Eh?
Basi sasa nisikilize mke wangu. Kumfukuza sio suluhu. Wewe ni mama na ni mzazi. Huyo ni mtoto wako, tutajua tu namna jinsi ya kuongea naye.
Mimi si ndo nilihakikisha kwamba anakuja kuishi humu ndani. Na sasa hivi natoa amri ya yeye kuondoka humu ndani, simtaki.
Sasa kumfukuza nimesha kuambia mke wangu sio suluhu. Anyway, hem ngoja nikija tutaongea.
Wewe unachukulia kiwepesi kwa sababu sio wewe ambaye unashinda naye humu ndani. Wewe ukiondoka mimi ndo ninayebaki naye. Shida na vimbwanga vyake vyote mimi ndo ninayevipitia. Naomba huyu msichana aondoke humu ndani. Yaani sitaki kusikia jambo lingine lolote. Halo? Halo? Hey. Yaani unanikatia na simu. Hatujamaliza kuongea. Huyu ndo akirudi huyu.
Halo.
Niambie kipenzi cha moyo wangu, Diva wangu, mama, unasemaje?
Kwema. Mimi nimekupigia simu, nimechoka kwa kweli, yaani nimechoka. Mkeo kila saa ananigombeza gombeza. Yaani amekuwa mtu kila saa ninachokifanyia kwake ni ananigombeza na nikaripia, mimi nimechoka.
Unachoka nini Diva? Nishakwambia uvumilie.
Mimi sitaki.
Hapana, usichoke.
Mimi ndo nimekwambia hivyo ujue mimi siwezi, yaani nimechoka kabisa, sitaki kupelekeshwa, sitaki.
Hapana. Vumilia mamangu, nishakwambia vumilia.
Heshima yako mzee wangu.
Salama, umeshindaje?
Mimi niko salama kabisa.
Kazi imeendaje?
Namshukuru Mungu niko salama.
Basi usiku mwema.
Usiku mwema kwako pia bosi wangu.
Aya, kazi njema. Baby.
Yaani bora hata umerudi sasa hivi. Nianze kabisa kukupa kesi zako, maana huyu mtu ni wewe ambaye unamfuga humu ndani mume wangu.
Nani tena?
Kuna mtu mwingine humu ndani kama sio Diva?
Diva. Jamani, mtu asubuhi nitoke Diva, nirudi mchana Diva, usiku Diva. Nitakuwa nashindwa sasa hata kurudi nyumbani na haya makesi kesi yenu haya. Kafanyaje tena Diva sasa hivi?
Mume wangu, kwa kifupi, yaani leo ndo niko serious kuliko siku zingine zote. Sitaki Diva aendelee kuishi humu ndani. Yaani sitaki kabisa, kwa sababu huyu msichana amefikia hatua sasa anashindwa kujua majukumu yake ndani humu ni nini. Anashindwa kujua nani ni bosi na nani ni mfanyakazi. Mimi siko tayari kuendelea kuishi na huyu msichana kwa kweli.
Lakini mke wangu, wewe si mwanamke, lakini yule ni mtoto, alafu ana ujauzito. Kapata ujauzito kwenye umri mdogo. Na wewe si unaelewa hivi vitu lakini. Eh? Hebu chukulia basi ni hasira tu za ujauzito huo. Basi msamehe. Sio tena kisirani cha mimi. Leo kaamka hivi katema mate, kesho kaamka hivi kaomba chungwa. Muelewe ni swala.
Naomba uje chumbani kwangu haraka.
Sawa sawa sawa.
Haya, usiku huu sasa hivi nani anakupigia simu?
Mke wangu si ofisini.
Ofisini saa hizi usiku.
Sasa mke wangu mimi si nimeajiriwa. Kwa mimi nitampangia bosi ananipigia saa ngapi kweli?
Hata kama mume wangu, lakini ndio umerudi dakika 10 tu jamani.
Usijali mke wangu.
Alafu nimekumbuka wanaweza wakapiga tena simu, alafu sina salio. Naomba nikimbie mara moja dukani hapo nichukue salio narudi. Sawa? Sawa. Basi.
Sitaki bwana.
Hutaki tena hilo. Sawa. Sawa.
Basi usichelewe. Wa hivyo sijamaliza.
Hauna lolote, sema umenimisi. Na simu tena za usiku usiku. Wewe si unajua kabisa nimelala na mke wangu. Unapiga simu za nini Diva? Usiku huu saa 5 nipo kitandani.
Mimi nimechoka kupandwa kichwani. Mimi mkiwa ananipanda kichwani na nimekuita hapa nataka umwambie kuwa mimi ni mke mwenzie, aache kunipelekesha.
Eh? Hivi unajisikia unachokisema? Hivi hujui kabisa mimi yule ni mke wangu wa ndoa? Diva, ni mke wangu wa ndoa kabisa tume. Hivi unajisahau kama wewe ni mfanyakazi wa ndani? Diva, usijizime data, wewe ni mfanyakazi wa ndani. Si unanielewa?
Mimi sitaki kuelewa maelezo yako. Mimi nilichokuitia hapa ni wewe umwambie mke wako kuwa mimi ni mke mwenzie. Hizo kazi tutakuwa tunafanya wote, yani itambulike kabisa. Sitaki kupelekeshwa tena humu ndani.
Unavuka mipaka Diva.
Nikiwa na wewe napata amani ya moyo, nikiwa na wewe napata furaha sana, nikiwa na wewe nasahau shida zote, nikiwa na wewe najihisi niko salama. Asante kwa kunitoa upweke,